Hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Kutokea hapa TanAfrica TV, sauti unayoisikia ni ya Simon Mzwanda, na leo tumekwenda kuangalia katika maeneo ya China ambapo balozi wa Tanzania kule nchini China ameweza kwenda katika kituo kimoja cha luninga na hatimaye kufanya shughuli nzuri kabisa ya kutangaza vivutio vya taifa la Tanzania. Moja ya maeneo makubwa ambayo Balozi Mbelwa aliyazungumza ni pamoja na kuwaasa wageni wote ambao wanakwenda Tanzania kutoka katika taifa la China kutokusahau kununua madini ya Tanzanite, lakini tofauti na hapo aliwaasa angalau kupita na kuweza kuangalia eneo ambalo maisha ya mwanadamu wa kwanza yalipoanzia katika eneo lile la Ngorongoro Crater. Lakini kama hii haitoshi, pia aliweza pia kuwaasa baadhi ya wageni ambao watakaokuwa wakifika katika taifa la Tanzania kujionea maajabu mengi kabisa ambayo yako katika taifa la Tanzania. Hasa pia alizungumzia maeneo ya visiwani Zanzibar na maajabu yake. Basi bila kukupotezea nafasi, hebu nikupeleke moja kwa moja uweze kusikia kile alichokuwa akikizungumza. Kumradhi, amezungumza kwa lugha ya Kiingereza na kutafsiriwa Kichina, lakini pia tumeweza kuyadadavua maneno hayo kwa lugha adhimu ya Kiswahili.
那么除了这些自然资源之外，我们还可以去到坦桑尼亚的不同的城市，他们也是非常有历史、非常有特点的。那么相信呢，像这样子，你看我们可以看 到
Very nice.
Beautiful.
很多很多非常漂亮的这样子的景色，只能在坦桑尼亚里面能够找得到。
Yeah, beautiful. Yeah. 哦，确实是个旅游的好地方哦。
是哦。
But now when you go to Tanzania, after finishing your tour of those beautiful places, Serengeti, Kilimanjaro, and Zanzibar, please make sure you buy Tanzanite, Tansanlang, which is only found in Tanzania, nowhere else in the world.
哦，那去了 China and His Excellency Mr. Kuluji.
Hello,
Hello.
Hello, hello.
好，So please say hi to the audience.
Hello, good afternoon.
Hello，全世界的朋友们，大家好。
This is I'm Mbelwa Kairuki, I'm ambassador of Tanzania.
那这位是克鲁吉阁下，那他是坦桑尼亚共和国驻华大使。
For many Chinese, they know Tanzania from the historic Tansa Tielu, which is a symbol of China-Africa relations. This is a railway that was built by the Chinese in 1960s. Until today, it remains one of the greatest symbols that China left in Africa.
那么很多中国的朋友呢，能够了解坦桑尼亚，是因为有一座很著名的坦赞铁公路。那么呢，这个铁路是在1960年时代的时候建立的。因为中国呢这条铁路变得非常的有名，所以呢，在这样子的一个背景之下呢，很多中国朋友也开始慢慢的了解坦桑尼亚。
So the older generation of Chinese, they know Tansa Tielu. But for the new generation, they might know other interesting places in Tanzania. Tanzania is a land of Serengeti.
那么呢，以前大家都知道坦赞铁路，但是现在的人要怎么样来全新的认识这个非洲国家呢？
Serengeti is where the animal migration is taking place. Many Chinese, they know about animal migration, but what they don't know is where is it taking place. To them, most of them, they know it is happening in Masai Mara in Kenya. But actually, these animals, they stay in Serengeti, which is on Tanzanian side, for 11 months. And then they go to Kenya for 1 month.
那么大家也非常的有一个很好的一个自然现象可以了解一下的，就是在非洲有很多的动物哈，因为。
Na basi kufikia hapo ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu. Moja kwa moja tunapenda kuwashukuru watazamaji wetu na wanaopenda kutuandikia, tunayapitia maoni yao kweli kweli. Mungu ibariki Tanzania. Kutokea hapa TanAfrica TV, aliyekuwa akiunguruma mimi ni Simon Mzwanda. Tukutane tena wakati ujao.